Majambazi wavamia nyumba ya CS ama Waziri Aisha Jumwa hapa jijini Nairobi na kuiba shilingi takriban milioni 1.1 usiku wa kuamkia leo. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Aisha Jumwa ambaye ni waziri wa utumishi wa umma alikuwa mwathirika wa wizi Jumatano alasiri wakati ambapo majambazi wanasemekana kuingia nyumbani kwake Loresho. Kulingana na taarifa kutoka kwa maafisa wa polisi, kisa hicho kilitokea baada ya waziri kuondoka kwenye boma lake kwa shughuli rasmi. Mmoja wa walinzi ameiambia idara ile ya usalama kwamba wanaume watatu waliingia ndani ya boma hilo na kuvunja ukuta wa mzunguko ambao umezungukwa na umeme na kuingia kwenye nyumba kuu kupitia mlango wa nyuma ambao ulikuwa haujafungwa. Watatu hao waliingia ndani ya nyumba hiyo na kwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba cha kulala cha bwana kilichoko ghorofani ambapo walipora chumba hicho kwa kuiba vitu vya dhahabu na laptop mbili vilevile na simu tatu. Kisha majambazi hao walihamia kwenye chumba ambamo binti wa CS Jumwa walikuwa wamelala na kuchukua shilingi takriban milioni 1.1, simu tatu za rununu na vitu vya thamani visivyojulikana. Tukio hilo iliacha binti mmoja na majeraha madogo. Ndizo taarifa za hivi sasa mtazamaji, kwamba waziri mkuu mawaziri yule CS Aisha Jumwa ameweza kuporwa usiku wa kuamkia leo na uwezi. Bado tunasubiri taarifa kutoka kwa wale maafisa wa polisi, lakini inakisiwa kwamba wale walinzi ambao walikuwa wanalinda boma lake wana connection fulani na wizi huu ambao uliweza kutekelezwa pale. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi nikuelezee jinsi ambavyo mambo yalivyoendelea pandipo nyumba.